Karibu ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto ni daktari wenu ambaye anawaletea tiba mbalimbali, elimu mbalimbali, elimu ya kiroho, elimu ya kimwili, elimu ya kiakili. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Dr. Chikalamoto anawasaidia kwa njia mbalimbali. Sehemu yoyote uliopo, tiba itakufikia na matatizo yako yataweza kutatulika. Siku ya leo Dr. Chikalamoto anapenda kuwaelezeni na kuendelea kuweza kuwapa tafakuri na kuweza kuwapa elimu za ndoto. Ninawapa elimu za ndoto. Ukiangalia katika TV yangu kuna elimu za ndoto mbalimbali, kwa sababu nikiwa namaanisha kwamba elimu za ndoto ni elimu ambazo ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, ni muhimu sana katika changamoto za kila siku za mwanadamu, kwa sababu nilishawaelezeni hapo awali kwamba elimu za ndoto zinakusaidia wewe kujua jambo linalokuja mbele yako, kwa sababu huwezi ukaletewa kwa kuambiwa vile vitu vilivyopo gizani au katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukaambiwa. Vitu vilivyopo gizani ni vingi sana kuliko vilivyopo katika mwanga. Haijalishi vilivyopo gizani ni vina uzuri kiasi gani na vina ubaya kiasi gani, ili mradi kinakuja kwako, jua kwamba hiki ni kibaya au ni kizuri. Kwa utakapokuwa na elimu hii, ina maana kila siku wewe utakapokuwa unaondoka, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu ndio utakapopata shida, lakini kwa uwezo wa binadamu au mwanadamu yoyote hakuna mtu atakayekutatiza, kwa sababu utakuwa tayari unakuwa na elimu ya tafsiri ya jambo. Vile vile katika ulimwengu wa ndoto kuna elimu au kuna mwanga au kuna ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia malaika wake. Kwa hiyo vyote ni vitu vinavyokuja katika ulimwengu wa kiza na katika ulimwengu wa ndoto unaletewa ili kuvifanyia utambuzi. Nataka niwaambie siku ya leo tuelewe hii ndoto ambayo nimeulizwa sana na nimeletewa hili swali na watazamaji wengi, wasikilizaji wengi wanaonifuatilia Dr. Chikalamoto. Wameniuliza swali kwamba Dr. Chikalamoto, mtu ukiota ng'ombe wekundu, ukiota kundi la ng'ombe, ina ishara gani? Inamaanisha nini? Sasa nimeona ni wajibu kwa ujumla watu wote mliopo katika TV yangu mnaonifuatilia, utakapoota ng'ombe mwekundu, kaa unielewe, ng'ombe mwekundu au kundi la ng'ombe, jua kwamba hii ni ishara ya kwamba wewe uko na ulinzi mkubwa sana, na wewe uko na utawala wa majini, uko na utawala wa majini ambao wamekuzunguka, na uko na nguvu za mizimu ya kwenu ina nguvu na inakulinda, na una ulinzi mkubwa sana. Kwa hiyo zile ng'ombe ni tawala zilizokuzunguka wewe, zinakupa ulinzi ili usikumbane na changamoto yoyote ya kimaisha, ili usikumbane na changamoto yoyote ya kimwanadamu. Kwa hiyo kama kuna jini mbaya atakayekuja kwako, ina maana atapata madhara, kwa sababu tayari una walinzi, tayari una watu wanaokusimamia na wanaokulinda katika mambo yako. Kwa hiyo unapoota ndoto hii, na ni wajibu wako wewe, wale walinzi wako nao wakafurahi. Watafurahi vipi? Ni wewe kufanya taratibu za ibada, kufanya taratibu za matambiko ya aina mbalimbali, ili kama ni ulinzi wa mizimu ya kwenu iwe thabiti na iwe na nguvu, hata kama kuna kuja uadui wa kiasi gani, iweze kukulinda na iweze ikapambana na wale maadui, ili wewe ukawa ni mshindi nyakati zote, ukawa ni mshindi mchana, ukawa ni mshindi usiku, ukawa ni mshindi asubuhi. Kwa hiyo nyakati zote uwe wewe ni mshindi, ni mshindani na mshindani wa kushinda, kwa sababu kuna changamoto za kimaisha, kuna changamoto za aina mbalimbali ambazo walinzi wako wakiwa wako thabiti, ukiwa na malaika wazuri, ukiwa na majini wenye heri, wenye nguvu, watapambana na changamoto zozote zilizokuwapo katika maisha yako. Kwa hiyo utakuta biashara zako zinakwenda vizuri, watoto wako wanaimarika vizuri, hakuna anaowagusa, hakuna anaowachezea. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kumfuatilia Dr. Chikalamoto. Kwa hiyo ndoto nadhani nimewapa jibu na nimewapa tafsiri Ambayo ni tafsiri thabiti ambayo wewe utakuwa umeelewa. Ukiota kundi la ng'ombe au ukiota ng'ombe wekundu, jua kwamba ishara ni hiyo, na hiyo ndio ishara, na ishara hiyo kitu gani ambacho ukifanye. Kwa hiyo endeleeni kusubscribe chaneli yetu na endeleeni kufuatilia chaneli yetu ili tuweze kuwa wafuasi wengi, ili elimu nayotoa hii kila siku na kila wakati iweze ikakufikia. Hapa tutakuwepo kila siku. Kwa hiyo nataka tuwe na wafuasi ambao watakuwa wanatufuatilia na tutakuwa wanapata elimu, na watakapokuwa wanapata tiba mtapata tiba hapo mlipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia Dr.